Jina la Yesu. Na hii ni vita kabisa kabisa kabisa. Hebu njoo ninyi wanangu hapa, tuwasaidie watu hapa waweze kuelewa, ili wanapoomba leo waombe kwa nguvu sana, waombe kwa nguvu sana, wakiwa na ufahamu wa kutosha katika jina la Yesu. Nyinyi upande wenu mmeshaujua, kumbe na upande wenu. Asante kwa kuujua upande wenu. Mungu awabariki sana. Hebu nikuombe Mchungaji Matulu. Njoo Mchungaji Matulu, wewe utawakilisha upande ule wa kule wa Mungu aliye hai. Upande wa kule wa Mungu aliye hai utawakilisha hapo katika jina la Yesu. Wewe na wewe njoo pale, wewe njoo hapo, mwinjilisti njoo upande ule wa kule, upande ule wa kule. Baba njoo. Na sasa wakati wa kuangusha angusha kweli. Wakati wa kuangusha angusha kweli. Kaa upande ule wa kule. Asante hapo. Asante hapo. Asante hapo. Huyu sitamuweza huyu. Huyu shuka kwenye huu mfano, wewe sitakuweza. Shuka kwenye huu mfano sitakuweza. Zefa njoo upande huu huko. Zefa njoo upande huu huko. Wewe kidogo ndakumudu hapa. Nani nimuongeze hapa? Nani nimuongeze hapa? Nani nimuongeze hapa? Nani nimuongeze hapa? Njoo msema kweli, njoo. Njoo msema kweli nikuongeze hapa. Njoo upande huu huko. Kimbia msema kweli hapa. Sasa sikiliza. Tunaposema vita ulimwengu wa roho, picha yake iko namna hii. Wewe njoo huku msema kweli. Njoo huku. Nyinyi wote nyie mko upande wa giza nyinyi. Nyinyi wote upande wa giza. Huku leo ni upande wa Mungu aliye hai. Upande wa Mungu aliye hai. Wale wanapambana ulimwengu wa roho, wanapambana ulimwengu wa roho kwenye eneo lao na kwenye madhabahu yao. Na huyu naye ulimwengu wa roho kwenye eneo lake na madhabahu yake ya Mungu aliye hai, anapambana akiwa huko. Sasa nyie kwenye eneo lenu hilo huko, anzeni kuroga upande huo huko. Msema kweli, usijifanye umezaliwa umeokoka tafadhali. Anza kuroga pale hapo hapo, wala yanakuwaga hivi hivi hivi. Twende, endelea, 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 endelea. Safi kabisa, ulimwengu wa hivi hivi. Na we mwanangu na kapufi msingeokoka ni wachawi wakubwa sana. Safi kabisa, hivi hivi wale inakuwaga hivi hivi. Hapo wanaloga ufahamu, wanaloga akili, lakini haya mambo yanafanyika ulimwengu wa roho. Hivyo hivyo. Sasa kanuni ni hii hapa. Kanuni ni hii hapa kwa sisi watoto wa Bwana, ili kupigana vita hivi ulimwengu wa roho, hatuhitaji kuwafuata kwenye maeneo yao. Unaweza ukawa kwenye sebule yako nyumbani ukaangusha ngome na ngome zikaanguka. Unaweza ukawepo hapa ukapigana vita ulimwengu wa roho, ukaangusha ngome Mtwara, Lindi, Bukoba, ukaangusha Kagera, Mwanza, Shinyanga, Iringa, Kilimanjaro, Arusha, hiyo bila hata kwenda kwenye maeneo yao. Sasa hao wanaroga, hao wanaroga, wanafanya vimbwanga vyao. Na Daudi anaweka sawa hapa kanuni, anasema vita sio vya kwenu, vita ni vyake Bwana aliye hai. Kazi yenu ni kumwita Bwana wa vita. Ona sasa mambo yanavyokuwaga, ona mambo yanavyokuwaga. Panda mgongoni, safi kabisa. Mambo yanakuwa hivi kwenye uwanja wa vita. Kabla adui hajakushinda wewe, lazima kwanza amshinde aliyekubeba. Na aliyekubeba anaitwa Mwamba, Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Umeona huyu sasa, umeona huyu sasa. Kwa hiyo anaingia kwenye uwanja wa vita akiwa na imani kubwa, anaingia kwenye uwanja wa vita akiwa na ujasiri mkubwa, maana aliyembeba, jishike vizuri, aliyembeba anazo nguvu, aliyembeba anayo mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Nataka nikuambie mchana wa leo, umebebwa na mwamba Simba wa kabila Yuda, umebebwa na Mungu aliye hai, unapiganiwa, unatetewa, umehifadhiwa na huyu Yesu anayejali watu wake, anayehifadhi watu wake. Haupigani mwenyewe, yupo Baba anayepigana kwa niaba yako. Yupo Baba aliyetangulia mbele kwa niaba yako. Kazi yako ni kumwita Baba. Kama unaelewa, ushangilie Yesu. Rama kashabakash. Kwa hiyo umeona sasa, umeona sasa hapa sasa, huyu anajua kabisa amebebwa. Sasa na wewe nataka urudishe mabomu, na wewe rudisha mapigo sasa. 1, Kwa jina la Yesu. Ameroga familia, wanang'ang'ana, ameroga familia, shambulia ndio kwa jina ya wa kwanza, wa pili, wa tatu, watoto wa Bwana, hiki unachokiona hapa ndicho kinachofanyika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Hiyo yawe ni maruani, yawe ni mashetani, yawe ni majini, yawe ni madogori. Nataka niwaambie hivi vita tumehakikishiwa kushinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Kama wewe ni mshindi, pokea kwa jina Yesu, pokea ushindi, pokea neema. Rama kashama kaha. Hii ndiyo picha ya vita ulimwengu wa roho. Paulo anaposema vita vyenu si juu ya damu na nyama, habari ni kule ulimwengu wa roho. Alafu anaelekeza, anasema mnapambana na falme, mnapambana na mamlaka, mnapambana na wakuu wa giza, mnapambana na majeshi ya pepo wabaya. Picha yake, muonekano wake huwa unakuwa kama hivi. Hapa nashawishika kuongea na mtu mmoja. Sikiliza, hata kama wameroga kule Iringa kwenu, hata kama wameroga kule Kigoma, wameroga kule Njombe, wameroga kule Zanzibar, tunaye Bwana asiyekuwa na umbali, tunaye Bwana asiyekuwa na mipaka, tunaye Bwana anayeweza kutushindia tukiwa hapa hapa na matokeo yakatokea. Kama unayapokea sema napokea kwa jina la Yesu. Hauhitaji kuogopa, haupigani mwenyewe, haupigani mwenyewe, anapigana Mungu aliye hai. Anachokitaka Mungu aliye hai kutoka kwako ni kumuita. Anachokitaka ni kulitaja jina lake. Anachokitaka ni kulitamka jina lake. Sikiliza, unaweza ukawepo hapa hapa, unaweza ukawepo hapa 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 hapa. Kwa ninyi ambao mnafanya kazi kwenye maofisi mbalimbali, labda wenzako wameenda kwenye madhabahu zao, wameenda kwenye maeneo yao, wakanuiza, wakaloga ili matokeo yasiwepo. Sikiliza, hauna sababu ya kupigana nao mwilini, hauna sababu ya kushikana nao mashati. Unayo mafuta, unayo mamlaka. Ukiwa hapa hapa unaweza ukayageuza mambo ulimwengu wa roho yakapinduka chini juu, na neema ikawa kubwa kwa jina la Yesu. Vita vya kiroho hauhitaji kuogopa. Mpiganaji wa vita hii, wewe ni wakala tu, lakini mpiganaji original wa vita hii ni Mungu aliyekuokoa. Wengi tumefeli kwenye vita vya kiroho kwa sababu tumejiangalia sisi zaidi kuliko kumwangalia mtetezi wetu. Ndio maana matokeo yamekuwa madogo, lakini mambo yanajirudia rudia, yanajirudia rudia. Sikiliza, ngoja niongeze kitu kingine hapa, nimsaidie mtu kwenye ibada hii. Hata kama sitakupa notes, ibada ya kwanza niliwapa notes nyingi, lakini hii mifano inaweza ikawa ni notes tosha katika jina la Yesu. Simama tena, mmepigwa vibaya sana nyinyi. Simama tena. Nao mmeweza vizuri sana, asante sana. Simama tena, safi, safi, simama tena. Simama tena, mmepigwa vizuri sana. Hebu piga picha. Unajua watu wakiokoka tumshukuru Mungu. Umeona si wachawi kabisa, simeona. Shukuru Mungu watu wakiokoka. Simeona hiyo kapufu ni ile yenyewe kabisa. Ile tuna yenyewe zile zile za kulia. Lakini Yesu amewatoa hao. Sasa let's say wamechukua uchumi kwenye madhabahu yao, wamechukua afya kwenye madhabahu zao, wamechukua kibali kwenye madhabahu zao. Kwa hiyo kuna uchumi, afya, kibali, yabaki hao mambo matatu. Wewe sasa zamu hii hapa, shuka chini, shuka chini, alafu inuka Mama Ndelembi, na nyie mlioinuka inuka hivyo hivyo, mliosimama nyie sogeni mbele, nyie wa mbele sogeni mbele hapa, sogeni. Na wewe njoo sasa hapa, njoo Ile ni madhabahu kule. Haya, vizingira hivyo vitu, vizingira hivyo vitu. Nyinyi mvizunguke hivyo vitu, mvizunguke hivyo vitu, mnavifanyia hivyo. Wameiba tayari, wameiba tayari. Sasa wakiwa nyie mkiwa huku wala mpo kule, si ndio? Haya ni mambo ya ulimwengu wa roho, upande wao zidi ya upande wa Mungu aliye hai. Wameiba kule wala mjawafuata. Mkiwa hapa mnaweza mkarejesha vile vya kule vikaja huku. Mkiwa hapa mnaweza mkamwita Yesu kwa ajili ya ule uchumi ulioibiwa kule, kibali kilichoibiwa kule na nini kingine, na afya iliyoibiwa kule kikaja upande huo huko. Sasa nataka hapa muombe maombi ya kurejesha ulimwengu wa roho. Mnataja kibali na hapa mnapishana, mnapishana. Wale wamezingira kule, anzeni kupishana, mnaomba hapo. Hiyo Baba, katika jina la Yesu tunarejesha kibali, tunarejesha kibali, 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 kibali. Rejesha, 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 rejesha katika jina la Yesu. Baba, kibali kwenye biashara, Baba, kibali kwenye familia, Baba, kibali kwenye kazi zangu, kibali sikioni. Anarejesha kibali, anarejesha kibali, anarejesha kibali kwa jina la Yesu. Kibali, kibali. Na hiyo ni vita inayopiganwa ulimwengu wa roho, inapiganwa ulimwengu wa roho. Kibali kinadaiwa ulimwengu wa roho. Kibali, kibali, afya, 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 uchumi, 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 kwa jina la Yesu. Sikiliza, ukiomba vizuri ulimwengu wa roho, ukimwita Bwana vizuri ulimwengu wa roho, utashangaa anaweza akawatumia maadui wenyewe kurejesha nyara zote zilizoibiwa. Endelea kuomba hapo katika jina la Yesu. Haya, kibali wanapeleka wenyewe kibali hicho, wanapeleka wenyewe kibali kimoja badala ya kingine. Hiyo afya inapelekwa afya pale. Haya, umebakia uchumi, wameng'ang'ania uchumi. Ongeza moto, ongeza moto ulimwengu wa roho. Wameng'ang'ania uchumi, hapo biashara iendi, hapo duka liendi, hapo kama ni mashamba yaendi. Ulimwengu wa roho wameshika, ulimwengu wa roho wamefunga, hao wanaendelea hapa. Moto ukiwa mkubwa unashangaa hata kile kilichosalia nacho kinarejeshwa, kinarejeshwa, kinarejeshwa. Wanaleta wenyewe ulimwengu wa roho. Kanisa la Bwana, ndivyo ambavyo Bwana anarejesha kibali kwenye maisha yako kilichoibiwa. Ndivyo ambavyo Bwana anarejesha afya iliyoibiwa. Ndivyo ambavyo Bwana anarejesha uchumi uliochezewa, uchumi ulioshikiliwa, ulimwengu wa roho. Kanisa, vita vyetu si juu ya damu na nyama, vita vyetu ni vya ulimwengu wa roho. Na tunapokaa sawa ulimwengu wa roho, matokeo, madhihirisho na neema ya Bwana inakuwa kubwa ulimwengu wa mwili. Mchana wa leo uwe na imani ya kurejesha kila kilichoibiwa ulimwengu wa roho, kila kilichocheleweshwa ulimwengu wa roho. Utafanya vita na matokeo yatatokea. Kama ni wewe, sema haleluya. Rama kashabaha. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Na kuna vitu hatupokonyi kistaarabu. Sikiliza, kuna vitu adui amevishikilia very serious, na ndio maana kuna watu wengine wanajikuta wanazunguka kwenye mlima mmoja kwa muda mrefu, maana alichokifanya adui ulimwengu wa roho ni very serious. Ameshikilia kweli, amekamata kweli, amezingira kweli. Niliwashuhudia watu katikati ya wiki hapa. Niliwaambia siku moja kwenye hali ya ujinga wangu, nilimwambia Mungu, hebu nionyeshe ulimwengu wa roho pale Kariakoo pakoje. Ni ujinga, ulikuwa ni ujinga. Baba, nionyeshe tu picha ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho Kariakoo pakoje. Sikiliza, yani kama yale maono yangekuja kwa kila Mkristo ndani ya kanisa, hakuna Mkristo ambaye angekuwa Farisayo kwenye maombi ya namna hii. Hakuna Mkristo ambaye kwa Farisayo, mjuaji juaji na nini. Hakuna Mkristo. Niliona vitu vya ajabu. Kuna maduka watu wamefukia wazazi wao, mtu kaua mama kaweka ndani dukani, mami kule anauza mule ndani, vituko vya kila aina. Yani ni kama movie naiona Kariakoo ile imeletwa yote. Ilikuwa ni ujinga tu. Kaambia Mungu nionyeshe anga la Kariakoo likoje.
Nikaviona vitu vya ajabu. Nikasema Yesu, nisaidie kanisa. Hivi kwa haya ninayoyaona ulimwengu wa roho, kanisa linaweza likabaki kuwa dhaifu dhidi ya upande wa giza. Vitu vigumu nimeviona pale. Watu wamemwaga damu za watoto wao, kachinja mtoto wake ili asafishe nyota ya biashara, duka liwe na kibali, auze sana. Alafu nikija kanisani kwenye maombi ya kuvunja, unamkuta Farisayo, Sadukayo anaomba hivi. Navunja. By the way, nalielewa sana neno. Nalielewa sana neno. Navunja. Nasema huyu Sadukayo anafanya vituko vya wapi huyu? Ulimwengu wa roho uko serious sana. Na mhubiri anayehubiri hapa kwenye hii madhabahu, nimekaa kwenye football ya Tanzania, soka la Tanzania la ushindani kwa miaka 7. Kwa miaka 7 soka la ushindani. Nimefundisha Zanzibar, nimefundisha Zambia, nimefundisha Dar es Salaam, hii Academy ya Taifa TSA, Tanzania Soccer Academy. Nimefundisha pale. Mimi ndiye mwalimu kipindi hicho Karume tunafanya mara mbili, Jumamosi na Jumapili. Hawa wakina Thomas Ulimwengu, wakina Saidi Banusi, wakina Omega Seme, wakina Kenny Ali Mwambungu, wakina Deusi Kaseke, watoto ambao wamepita kwenye mikono hii. Na huko tumeviona vitu vya ajabu, vya ajabu. Haya mambo ya kuchinja, kumwaga damu, vimbwanga vya ufalme ule wa pili, ulimwengu wa roho. Mimi nakumbuka wakati nafundisha timu fulani, leo tuko live hapa, wasije wakanishtaki wakasema nimewafedhesha, lakini wakati nafundisha timu fulani mahali fulani, nakumbuka yani leo kama mechi ni saa 10, saa 4 coach unaambiwa mapema kabisa, iandae timu utaipeleka kwenye chumba cha mkutano. Na unapewa na maelekezo, timu itaingia kwenye chumba cha mkutano ikiwa imevaa, kila mchezaji kavaa pensi tu, asivae nguo ya ndani, avae pensi tu, nguo ya ndani asivae, asiwe amevaa yebo yebo, sijui sendo na nini, afae kifua wazi. Anakuja, wanaingia pale, wakiingia wanawakalisha pale, wanakaa namna hii, upande wa pili wa giza kule wanakaa namna hii. Wakishakaa namna hii, anaanza kuzikiri pale, yatachinjwa majogoo hata matano. Yanachukuliwa yale masado mekundu, yale masodo meusi yale, anachukua pale, anakamua ile damu ya yule jogoo aliyechinjwa. Akishakamua ile damu, anaisomea kisomo, atasoma, atasoma, na yupo katikati, tumemzunguka pembeni, atasoma, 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 atasoma. Akimaliza kusoma, anainuka, anaanza kumpaka kila mchezaji, anapakwa kwenye hii hapa juu, anapakwa, anapakwa, anapakwa. Hilo ni zindiko ulimwengu wa roho, ili mkashinde mechi dhidi ya wapinzani wenu. Yatafanywa hayo mambo, yatafanywa. Akimaliza hapo anawaambia, hebu naombeni key player wa team opponent mnaoenda kucheza nayo. Mnaweza mkawao ni playmaking midfield, ndio kiungo wao mchezaji ndiye mchezaji hatari kwenye ile timu. Anaitwa nani? Mnataja jina, labda Abduli nani nani nani. Mkishachukua lile jina analichukua. Akilichukua analisomea, analisomea, analisomea. Akishalisomea analichoma moto, anachoma yale majivu, anayachukua anayaweka kwenye ile damu iliyokamuliwa kutoka kwenye yale majogoo, anaweka pale. Na hapo timu inaweza ikakaa humo ndani hata masaa 4, mpo humo mnaaguliwa, mnaaguliwa, mnaaguliwa. Na nikasema Yesu, Yesu umeniokoa mimi. Na sasa mtaelewa kwa nini mimi sio mtu wa rafiki rafiki wa upande wa giza, kwa sababu nimeishi kule, nafahamu mazingira jinsi yalivyo. Wale wako tayari hata kuua. Yaani hivi mnaweza mkachukua jina la mtu namna hiyo mkasema huyu leo tunamuua. Na wengine ndo wale unakuta uwanjani wamegongana kidogo tu, wamegongana kidogo, lakini mguu umezunguka. Mguu umezungukia upande wa pili, au umevunjika hata mara tatu mguu, alafu wamegongana kawaida tu. Sio imetokea, imetengenezwa, imepikwa ulimwengu wa roho. Alafu nikimuona Mkristo anaomba tu, shetani shindwa, you devil, you are so liar devil. Yani we devil mkorofi devil, mimi sikupendi we devil. Na by the way, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Unasema anafanya mzaa huyu. Pande wa pili uko very serious. Wale wako tayari hata kuua, na wengine mnajua hapa mmetoka huko, mmenusurika kufa sana. Msinione tu ni mimi peke yangu nimetokea huko, na nyie mmetokea huko, mbona wengi tu. Wengi mmetokea huko. Maana mnaniona kama mimi mwenyewe mzambi. Jamani, na nyie mmetokea huko huko. Wengi tu mmepita huko, tunafahamu hayo mambo.
Kwa hiyo kuna mambo ili uchomoke hauhitaji kuwa na maombi mepesi. Ulimwengu wa roho. Kuna kipindi wameamua tu. Namsikia mimi, namsikia huyo mtu anatamka, anaongea hivi, namsikia. Anasema zamu hii tunaitaka kafara ya mimba changa. Kafara ya mimba changa. Anaongea, anasema hatutaki damu za kwenye ajali, hatutaki damu za kuua watu wazima, tunataka damu ya mimba changa. Ndio zile mimba nyingine tunakuta zimechomoka tu bila hata shida, mtu amelala asubuhi anaamka njui imechomoka, ye njui imechomoka. Kule wamepanga kwamba tunataka kafara za damu ya mimba changa. Nije kanisani niombe kilaini laini. Haleluya. By the way, neema ya Bwana imeshamaliza yote katika yote, yote katika yote. Sio rahisi namna hii. Pande wa giza uko very serious. Giza liko serious sana wanapotaka kufanya mambo yao. Sasa tunaenda mwisho wa mwaka na tutakuwa tuna maombi haya. Mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka. Wanamwaga damu. Wanamwaga damu yale maajali, unakuta ajali gari tu, mtu sasa niliona kama ng'ombe mbele inapita hivi nikataka kuikwepa, wala kumbe haikuwa ng'ombe, ilikuwa tu ni jitu la uzauza, kaingia kule ndani. Tabu, watu wamekufa. Hiyo inakuwa ni kafara ya mwisho wa mwaka, watu wanasafisha nyota ili waingie kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo kanisa likiwa goigoi, unakuta kuna mambo hayaendi kabisa ulimwengu wa roho. Si umeiona hii Tabata? Umeiona hii Tabata? Hii Tabata. Siku moja nilikuwa na sport hii Tabata usiku, na sport hii Tabata. Hii Tabata yetu. Hii Tabata yetu hii. Sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, na nyinyi wengi ni wenyeji hapa. Tusipokaza vizuri ulimwengu wa roho, utakuta wale wametawala zaidi kuliko sisi. Wale makahaba wote wa Sinza wanahamia huku sasa hivi. Makahaba sio wapi kule, wote wanahamia huku. Alafu ukahaba wa huku sasa unaanza mchana tu kweupe. Lakini kama utaona vizuri, ona hii kitu ulimwengu wa roho vizuri, kama kuna eneo linataka kwenda kuongoza kuwa na baa nyingi na manani nani madisco disco mapabu pabu, ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Sasa hivyo vitu vinafunguliwa ulimwengu wa roho. Yaani inakuwa ni mission kabisa ya giza kwamba lile eneo ili tuweze kulitawala tunaiachia roho ya uzinzi. Makahaba wote tunawasogeza kule. Lile eneo ili tuweze kuitawala tunaachia madisko manini ya mapabu manini nini nini, uchafu wa kila aina wanasogeza kule. Alafu wakishakuwa na nguvu kubwa unajikuta kanisa sasa nafasi ya kumiliki na kutawala ni ndogo. Hapo kanisa ili lishike hatamu ulimwengu wa roho lazima likaze vigingi sana katika jina la Yesu. Kuna mahali fulani, kuna mahali fulani, sipasemi hapo, na mahali fulani mpaka wale wanasema huyu sio mtumishi, huyu sio mtumishi, sio mtumishi, huyu tayari tumeshamteka. Aisee, ni fedhea kubwa sana. Huyu afurukuti ulimwengu wa roho, huyu tumeshamweka hapa. Yaani yale madudu anasema huyu tumeshamweka hapa, ni wa kwetu ulimwengu wa roho. Wakati nahubiri sisi Upanga, kuna mwanamke mmoja zimechoropoka mimba sita. Mimba sita na zote zinaondoka kwenye miezi sawa. Yaani ukifika mwezi wa 4 inaondoka. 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 Mara ya mwisho anafanya kongamano sisi Upanga kabla ya kufa mzee wangu huyu nani wewe ni Mwanisongole pale sisi Upanga. Yule binti tulipokutana naye tukasema zamui. Na hiyo sasa sio ya hivi. Naomba mnielewe sana kanisa la Pentecost. Hiyo sasa haikuwa hivi. Sio ya hivi. Baba, katika jina la Yesu hii haitatoka zamu hii. Asante Yesu. Nimwambie yule mwanamke tunatamia huu uzao kuanzia huu mwezi wa 4. Yalikuwa ni maombi makali, tunatamia ile baraka ndani. Maana ameshakuwa na vita, zimeshaondoka kama 6, watoto 6 wameuawa, wameshachinjwa watoto zaidi ya 6. Sasa hiyo ya 7 tukasema hii tunaiatamia kutoka mwezi wa kwanza. Hiyo tunaomba, naomba naye kama chizi, naomba naye kwamba mwanangu unajifungua zamu hii. Mwezi wa 5 unakatika, mwezi wa 6 unakatika, mwezi wa 7 ukakatika, mwezi wa 8 umefika, mwezi wa 8 ikatishia. Adui anatutisha, ikatishia kama inataka kuondoka mwezi wa 8, inataka kuchomoka mwezi wa 8, wanataka kuchukua kile, wanataka kuchinja kile. Nikamwambia usipate shida, tayari Yesu yupo kazini. Hiyo unaenda kutuletea mtoto kwa jina la Yesu.
Hiyo mwezi wa 8 tumeatamia, tumeatamia, tumeatamia. Mwezi wa 9 chuma cha Bwana kikazaliwa katika jina la Yesu. Kikazaliwa. Na hiyo amezaliwa. Kuna watu wamezaliwa kwa maombi. Unajua kuna watu wamezaliwa kwa maombi. Yaani bila maombi wasingekuwepo duniani. Na bahati nzuri na shuhuda za msingi tu za yule pale yuko Veronica Mpunga anafahamu. Yule ana watoto wa maombi yule pale. Anajua watoto wa maombi tumewapata kwenye maombi, anaelewa vizuri. Wa kwanza mpaka huyu aliyempakata sasa hivi mdogo. Wote hao. Maana zilikuwa zinaondoka, naye zilikuwa zinaondoka. Alipoichukua hiyo nyingine ya yule mtoto wake wa kwanza ile pale Mpunga kati bado hajaondoka, tulikuwa tunaiatamia hiyo kama wenda wazimu kwamba huyu wa zamu hii anazaliwa, anazaliwa, anazaliwa. Si yule pale amempakata na ameongeza na wa pili katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna mambo ulimwengu wa roho ili yaweze kufanyika lazima muamini ukaze vigingi katika jina la Yesu. Asubuhi nimeshuhudia hapa pale Goba kuna mtu amembadilishia hardware yake. Ulimwengu wa roho wamebadilisha hardware kuwa saluni ya kike. Watu wanapita waone hardware, wanaona saluni ya kike. Zaidi ya miaka 3. Wanapita waoni lile jiruka sio la simenti, la vifaa, nondo, misumari, wanaona saluni ya kike. Akatuita pale makomando 7. Na naomba Wakristo mkituita kwenye nyumba zenu kuomba, kwenye maduka yenu kuomba, msituchagulie staili ya kuomba, tutaomba kwa staili yetu. Wewe unataka kufunguka, tuache tuombe. Hiyo ilikuwa ni hatari Goba pale 7. Ile duka tumelivamia na makomando wangu wale wameshachanganyikiwa, wamevurugwa ulimwengu wa roho. Unafahamu kuna watu wamevurugwa ulimwengu wa roho. Tumevamia mule ndani. Tulijani ni fujo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, waliolifunga ili duka ulimwengu wa roho, waliolipaka matope ili duka ulimwengu wa roho lisionekane, tunawashambulia, tunakataa, tunakataa, tunakataa. Kumbe aliyemfunga hayuko mbali, yuko chumba cha 3. Yaani hiyo laini moja ni ya hardware, kuna maduka matatu kwenye laini moja. Kwa hiyo huyo mama yuko mwanzoni, lakini huyu wa pili wa katikati, yule wa tatu mwishoni ndio ameenda kumfunga baada ya kuona yeye anauza sana. Afunga ulimwengu wa roho. Sasa maajabu yakawa ni haya. Si tunaomba kwenye chumba cha huku, hatujamfuata kule, ona mambo ya ulimwengu wa roho. Tunaomba huku, yule mama anapiga kelele upande ule wa pili kule. Hey, hey, hey. Tunaombea kule, anapiga kelele kule. Na unafahamu waombaji, kelele zikishatokea kama hivyo tunaongezaga na gia sasa. Kama tulikuwa tunasema piga, tunasema chana, chana, chana. Yaani hapo ni kufuruga kabisa katika jina la Yesu. Tumetoka mule ndani tumeangukiwa sijui na gypsum powder, sijui nini, tumetoka weupe mule ndani, tumemwagikiwa na mavitu ya ajabu. Lakini leo yule mama anauza, leo huyu mama anaiona faida, lakini ni faida baada ya kazi kufanyika ulimwengu wa roho. Nataka nitangaze kwenye haya maombi, wao wameweka kuta ulimwengu wa roho, wao wamelifuta jina ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu nawaambia, natangaza hakuna tena kuta kwenye hayo malango, hakuna tena viambaza kwenye hayo malango. Naongea na maduka, naongea na biashara, naongea na maeneo yaliyozuiliwa ulimwengu wa roho, kuanzia sasa yaanze kuonekana, yaanze kuonekana. Naongea na miradi iliyozuiliwa ulimwengu wa roho, kuanzia sasa yaanze vita vya kiroho. Na natamani kwa dakika hizi, maana sisi baada ya hapa tunakuwa tumemaliza kabisa maombi, natamani nimuone mwanamke mmoja, mwanaume mmoja mwenye hasira na ufalme wa giza tunapomalizia kambi la maombi ya siku 21. Kama kuna maeneo ulikuwa umecheleweshwa, kama kuna maeneo ulikuwa umezuiwa, kama kuna vitu vilikuwa vijakaa sawa, ndio majira ya kumwambia Bwana, na penya, na penya, na penya. Na wakati tunaomba maombi haya, naomba msaidie mwenzako kuomba. Unapoomba kwa kumaanisha, unajenga imani ya mtu mwingine, hata kama alikuwa ametindikiwa hawezi. Usiangalie mtu usoni, tukianza kuangusha utaangusha, na kuna watu watafunguliwa hapa sana dhidi ya kila kifungo cha giza katika jina la Yesu. Ukiwa umesimama sasa, naomba sasa usimame mahali ulipo, simama mahali ulipo, halafu nyosha mikono yako juu.
Nyosha mikono yako juu. Fumba macho. Ukiwa umefumba macho, lakini ndani ukiwa na imani ya kuona kuta zikianguka, vifungo ulimwengu wa roho vikianguka, chochote kilichokuzuia ulimwengu wa roho kikianguka. Ukiwa umenyosha mikono sema Bwana Yesu. Nataka uongeze sauti shujaa. Bwana Yesu, mchana wa leo ninaingia ulimwengu wa roho, ninasogea ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, ninaangusha kila ngome, ninaangusha kila falme, ninaangusha kila uchawi, ninaangusha kila uganga uliofanywa dhidi yangu, ninaangusha kila majini yaliyotumwa mbele yangu, ninaangusha kila mapepo yaliyotumwa mbele yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo ninaangusha, ninaangusha wachawi wote waliotumwa kuzuia maendeleo yangu, maendeleo yangu, maendeleo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuangusha, anza kuangusha. Ingia ulimwengu wa roho, ingia ulimwengu wa roho, anza kuangusha kila upinzani kwenye maisha yako. Unaruhusiwa kuja mbele, sio lazima ubaki kwenye kiti, unaruhusiwa kutembea. Yekoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fanya vita, fanya vita. Ramakasha, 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 yebabaka yakatalaba, yakatalaba. Niwaone watu wa vita, niwaone watu wa vita, niwaone watu wa vita, watu wa vita na wafanye vita, watu wa vita na wafanye vita, watu wa vita na wafanye vita. Tanzania ielewe ya kwamba kuna mtu wa vita anafanya vita ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mawakala wa giza, mawakala wa giza, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, wanaozuia maendeleo yako, wanaozuia mafanikio yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Hayo mashetani, hayo mashetani yaliyotumwa kuzuia, haya, haya, shambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii ndiyo vita sasa, hii ndiyo vita ya kiroho, ulimwengu wa roho. Hivi ndivyo vita vya kiroho. Nani amezubaa? Nani amezubaa? Nani anaomba kawaida? Nani anaomba kawaida? Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita kwa jina la Yesu. Yakasaba, yakasiba, yakasaba, ubakasha, parababaka, yakanabaka, yamakaraba. Wengine ni uchumi umezuiwa, uchumi umezuiwa. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Hapa tunafanya kazi ya kunyang'anya, hapa tunafanya kazi ya kuchukua. Fanya vita, fanya vita. Nani anakuzuia? Nani anakuzuia? Nani anashindana na wewe? Nani anashindana na wewe? Nani? Nani anashindana na wewe? Nani kasimama ulimwengu wa roho? Haya, kila kiambaza. Haya, haya, kuna watu wameelewa, kuna watu wameelewa, kuna watu wameelewa.
Kuna watu wameelewa. Fanya vita, fanya vita, fanya vita. Hili ni kanisa la watu wa vita, watu wa vita, na wafanye vita. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Wengine ni afya zimeshikiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fanya vita, hiyo afya irejee. Fanya vita, sauti yako isikike, sauti yako isikike. Fanya vita, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Yakata, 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 kwa jina la Yesu. Fanya vita. Yababaka, yamakara, yamakasa, umakas. Parabaka, parabaka. Hao wachawi kwenye hiyo madhabahu, hao wachawi hapo wanapologea, hapo wanapologea kwenye hiyo madhabahu, wanaroga, wanaroga, usiendelee kwenye hiyo madhabahu. Watumie moto, tuma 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 moto. Hao watumie moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto kwenye hiyo madhabahu, chini ya bahari, kwenye hiyo madhabahu, chini ya ziwa, kwenye hiyo madhabahu, chini ya mti, tuma moto, tuma moto. Yaboka, yabaka, yabaka. Nani anakuzuia? Nani anakuzuia? Nani anashindana nao? Fanya vita. Yabaka, yabaka, kwa jina la Yesu. Yabaka, yebaba, yebaba. Iparabaka, iparabaka. Tunamaliza kwa nguvu nyingi. Naomba usikubali shetani akuzuie, usikubali shetani akuwekee uchovu uchovu, usikubali shetani azuie wewe usiombe. Yakata, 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 yakata. Amani kumewaka moto, amani kumewaka moto, amani kumewaka moto, amani kumewaka moto kwa jina la vita ya kiroho. Hii ni vita ya kiroho na watu wameanza kufunguka, wameanza kufunguka. Naongea na majini, naongea na majini. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu. Yopo, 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 yopo. Ramakash. Parabaka, parabaka. Na hii ndiyo picha ya kanisa la maombi. Hii ndiyo picha ya kanisa linaloomba. Yakata, yakato. Endelea kuomba. Hii ni vita. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Na mimi nawaona hao mawakala wa giza toka kwenye familia, hao mawakala wa giza toka kwenye ukoo wako, walipue, walipue, lipua kwa jina la Yesu. Lipua, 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 lipua. Rato, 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 rato yatolaba. Ndiyo mwanangu, endelea kuomba. Unafunguka, unafunguka. Hayo maruani, hayo maruani, hayo madude ya giza. Aya, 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 marabaya. Pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia. Yaso, yaso. Hakuna kifungo kitakachoweza, hakuna kifungo, hakuna kifungo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hatuachi ngome, hatuachi ngome, hatuachi ngome, hatuachi giza. Yakata, yakasa, ya. Kila ulipozuiwa, kila ulipozuiwa, haya, wanakuachia, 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 wanakuachia kwa jina la Yesu, wanakuachia. Yatototo, yatototo, yaba, yaba, ayapa, pigwa, pigwa, ondoka hapa, pigwa, ondoka hapa. Yes, Hii hapa tayari hapa. Haya, ungua, ungua, achia maisha haya. Ungua, achia maisha haya. Ungua maisha, achia maisha haya. Omba, omba, omba. Yakoto, yaba, ubaka, yabaka, yabaka, yabaka. Hakuna ngome, hakuna uchawi utakaosalia hapa. Umakasa, umakasa, umakasa. Aya, mwanangu, mwanangu, kila ulipofungwa anakufungua kwa jina la Yesu, anakufungua kwa jina la Yesu. Ropokoto, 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 yabo abasi. Hii hapa tayari hapa. Hii naichomoa naipiga hii hapa. Hii piga, washa moto hii hapa. Washa moto, peleka mbele. Washa, hey, makamanda changamka, washa. Beba, peleka mbele. Yatosokota, yakata. Beba, peleka mbele. Yakata. Hatuachi giza. Hatuachi giza. Hatuachi giza. Rasupa. Rasupa. Aya. Aya, mara moja. Pigwa, achia. Achia maisha haya mara moja. Mara moja. Mara moja. Mara moja. Anasema achia. Wewe anaongea na wewe, achia, achia, achia mara moja. Siachi ngome. Siachi ngome. Aya. Aya, mara moja. Pigwa, achia. Pigwa, achia. Pigwa, achia. Rama kato. Uyaba. Uyaba. Hakuna giza. Hakuna giza. Hakuna giza. Hakuna giza. Pas. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Hii ni vita ya ulimwengu wa roho. Nyinyi mnapoomba mnanisaidia. Hii ni vita. Napigana vita vya ana kwa ana. Unapoomba unanisaidia. Rakotaya. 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 Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Yasa. Yasa. Ya. Ya. Aya. Aya, waka. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka. Waka moto. Achia mara moja. Achia mara moja. Achia mara moja. Achia mara moja. Pigwa, achia. Pigwa, achia. Pigwa, achia. Kwa jina la Yesu. Ay, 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 ay. Hii nimeiona hii hapa. Hii nimeiona. Hii nimeiona. Nimeiona toka mbali. Haya, mara moja. Mara moja. Mara moja. Pigwa, achia hapa. Mara moja achia. Mara moja achia. Pigwa, achia hapa. Mara moja achia. Mara moja achia. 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 Maisha ya mwanamke huyu. Ya mwanamke huyu. Kwa jina la Yesu. Paraba, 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 kemea, paraba. Hii ngome inapambana hii. Hii ni ngome. Msiharakishe, msiharakishe. Rasobaka, rasobaka, iyabaha, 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 iyabaha. Wote wanaokuvuta ulimwengu wa roho, wanakuvuta ulimwengu wa roho, wanavuta ulimwengu wa roho, wanavuta ulimwengu wa roho. Aya, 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 wanavuta ulimwengu wa roho. Aya, pigwa, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Yasamaka, yaba, yakata, yamamama sopa, yamamama sopa, yamamama sa. Aya, mara moja, aya, mara moja. Wote wanaokuvuta ulimwengu wa roho, wanavuta ulimwengu wa roho, anawashambulia. Hiyo ngome imekaa miaka mingi, anaishambulia. Pigwa, pigwa, waka moto, pigwa, waka moto, pigwa, waka moto, pigwa, waka moto. Ras, ras, raso, raso, raso. Pambana hapo, pambana hapo. Hii ni vita ya ulimwengu wa roho, hii ni vita ya ulimwengu wa roho. Yes. Ya baba, ya baba, Hakuna ngome, hakuna falme kwa jina la Yesu. Ndiyo mwanangu, anakusaidia kuangusha, anakusaidia kupiga, anakusaidia kupasua, anakusaidia kuharibu. Aya, aya, rakoto ramakato kwa jina la Yesu. Ya baba yakoto aba, kila kifungo, kila roho, kila roho, kila roho inayopambana ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rasamaka, kila roho inayopambana ulimwengu wa roho. Mimi naongea na roho ulimwengu wa roho, naongea na roho ulimwengu wa roho, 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 kwa jina la Yesu. Rabosa, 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 wababa, yababaka, rabosa, rabaka, ibabaka, ibabaka, yabaka, umakasa, umakasa, kwa jina la Yesu. Haleluya Baba, haleluya Baba. Anakushukuru Bwana, tunapomaliza kambi la maombi, watoto wako unawafungua, unawaweka huru, unawaachilia. Ibakaraga ramakato yabahaki yabahaki, kwa jina la Yesu. Ekerelele bakak, ekerebababak, ekerebababak, ekerebababak. Kanisa, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Kuna vitu Bwana anavifanya vikubwa hapa. Naomba vijana wakemeaji, kemea pale, saidia pale, saidia pale. Hao walio chini hakikisheni wamefunguliwa kabisa. Nimewaambia haya mambo ni halisi, haya mambo ni amina na kweli. Kanisa.